Zangwe, hebu naomba nikuulize, kwani kuna faida gani ya kuja chuoni? Maana naona unakuja kupoteza muda tu. Kuna watu wengi wanasoma chuoni wala hawapati kazi, bora hata skuli.
Usiseme hivyo ndugu yangu, mbona kuna faida nyingi tu chuoni. Nakumbuka jana ustazi alielezea faida nyingi tu za chuoni.
Ni faida gani hizo? Maana wewe jana sikuwepo.
Ah, hamna wasiwasi, nitakutajia moja baada ya nyingine. Ah, mushrifu huyo anakuja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Najadiliana nini hapo mashekhe? Naona mmesimama pale muda mrefu.
Ah, afadhali ndugu yangu nimekuona. Wewe ndio utanipa majibu sahihi.
Ni kweli nakumbuka jana ustazi ametusomesha faida nyingi za chuoni.
Mimi nilitaka kumwambia, ghafla ukatokea wewe.
Basi ngoja nimwambie. Kwanza ni maarifatillahi wa rasulihi wa ahli baitihi. Umenielewa?
Yaani kumtambua Mwenyezi Mungu, Mtume na Ahlubaiti wake.
Naam, na hapo ndio kwenye mfumo mzima wa maisha ya binadamu.